Success Path Network, Each One Teach One. Hii ni episode nyingine tena ambayo inatukutanisha hapa kwa ajili ya kupitia baadhi ya comments za watu ambao wanaziandika, na naamini kwamba kwenye comments hizo kuna either tunaweza tukajifunza kitu au kwa kuna swali likatukumbusha kitu fulani na tukajibu kwa ajili ya watu wengine pia. Karibu sana. Naam, tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Karibu sana kwenye episode ya Each One Teach One episode 3. Naenda moja kwa moja kwenye comment ambazo tumepokea. Naanza na comment ambayo ndefu zaidi. Kuna mtu, ingekuwa kawaida ningesema jamaa ameniandikia gazeti, lakini kwa kuwa ni comment ya kujifunza sio mbaya. Kutoka kwenye video inaitwa Kujenga Uwezo wa Kufanya Maamuzi Sahihi Siku Zote. Anaitwa Fatma Abdallah, anasema tatizo la kufanya maamuzi linatukabili watu wengi sana. Nashukuru kwa kufuatilia masomo yako, yananifungua ubongo kwa kutafakari zaidi na kufanya maamuzi. Kwenye somo lililopita nilipata mwanga wa namna ya kufanya maamuzi sahihi. Wow, hongera. Kuorodhesha mazuri ya pande zote na mabaya ya pande zote ili kupata maamuzi sahihi. Asante kwa kutukumbusha hili. Nashukuru sana, ilinisaidia, ila leo nimepata mwanga zaidi. Wakati mwingine kabla ya kuamua jambo ni bora zaidi kufikiria malengo yetu, nini tunataka au tunataka kuwa nani baadaye. Anaendelea anasema, kwa kuongezea, ni vizuri zaidi tutumie akili kuliko kutumia mioyo mara nyingi, kwani mara nyingi moyo huendeshwa na hisia. Unaweza kuwa unajua jambo gani ni sawa kwako, ila kwa msukumo wa moyo utachagua hilo ambalo moyo unataka, hata ikiwa halina faida au lina madhara baadaye. Hapo ndipo wengi tunapofeli. Pointi yangu ni vizuri tuishi kwa malengo. Inatusaidia sana kufanya maamuzi. Shukrani sana kaka kwa elimu unayotoa na kufuatilia kutoka Kenya. Wow. Shukrani sana kwa mtu kutoka Kenya kutufungulia mlango au kutufungulia pazia leo hii. Na nimependa hapa kuna kitu amejaribu kusisitiza kutoka kwenye somo hili linalosema kwamba kujenga uwezo wa kufanya maamuzi sahihi siku zote. Niliongelea mambo mengi sana siku hiyo, na ikiwa unataka kujifunza zaidi kutoka kwenye somo hili, kwenye video hili, unaweza ukaklik hapa hivi. Baada ya video hii kuisha, itakuja list ya video zote ambazo tumeziongelea hapa, so utaangalia hapo moja kwa moja. Sehemu ambayo amenifurahisha hapa hivi anasema kwamba kuna wakati unaweza kuwa unajua jambo fulani sio sawa kwako, lakini unalazimika tu kulichagua kwa sababu ya kuuridhisha moyo wako. Hisia ziko hivyo. Na nikumbushe kwamba hapa nilifundisha kwamba sisi kama wanadamu kisaikolojia tumeumbwa tunapenda mteremko, tunapenda vitu vyepesi, tunapenda vitu rahisi. Kwa hiyo ikija mtu kwamba kazi au kulala, shule kulala, kulala hii watu watachagua haraka, si ndio? Unatakiwa upambane na nafsi yako, yani unatakiwa upambane sana sana na vile vitu ambavyo unaona ni virahisi. Ukiona kuna wepesi na kuna ugumu, tafadhali chagua kwenye ugumu, kwa sababu siku zote jibu lipo kwenye changamoto, au majibu yapo kwenye changamoto, mafanikio yapo kwenye changamoto. So shukrani sana dada Fatma kutoka Kenya kwa kutufungulia mlango na hiyo. Alright, so twende kwenye comment nyingine. Hii ilikuwa ni kutoka kwenye somo la jinsi ya kuweka mipaka na wengine waiheshimu. Mtu wa watu, sijui watu wamekuzoea mpaka watu wanakuchoma kwenye macho. Mipaka fulani kwamba wanakuheshimu. Ni kwa tuone watu walielewa kiasi gani. Huyu anaitwa Ilu Mshana. Anasema naitwa Ilham, nipo UAE. Aha, United Arab Emirates. Bwana, tutee kanzu na tende bwana. Anasema binafsi nashukuru sana Ezden kwa elimu kubwa unayotoa. Swala la watu kutojiwekea mipaka ni kwamba lipo kwa jamii zetu. Kupitia ulichofundisha naamini watu wataelewa. Kwa sisi tusiopenda masomo marefu yanayochosha, kiukweli umetupatia sana. Nani umesikia? Anasema I love something short and very clear like what you do. Oh, thank you very much. I said nafurahi sana kusikia hii kutoka kwako, kwa sababu ngoja kwanza niseme wazi. Binafsi nilikuwa siwezi kufanya vipindi vifupi. Nilikuwa lazima nikipiga somo langu ni dakika 30, 20. Nilivyokuwa naanza kwa kipindi kina dakika 40. How sasa? Lakini nimejifunza sana. Kwa hiyo yeah, nashukuru sana kwa kuliona hili. Yaani unaweza usione kitu lakini ni kitu ambacho yani like da. Kwa hiyo kumbe sasa hivi tunapatia. Japo naona tunahitaji kupunguza zaidi pia. So tunashusha zaidi, at least video zetu zote zinaishia dakika 5, 4, 5, ikizidi sana 6, 7, okay? So shukrani sana Ilham kutoka UAE. Alright, comment nyingine ilitoka kwenye video ya jinsi ya kujidhibiti usitoke nje ya ratiba zako. Tumesema tutarekodi saa 5, tunakuja kuanza kurekodi saa 1 jioni. Shida ni nini? Kwa hiyo inabidi tuweke sawa.
Tuangalie kwamba kujidhibiti, tuweze kujidhibiti na kucheza katika muda ule, si ndio? Hii nimetolea mfano kwangu mimi, lakini huenda kwako wewe pia kuna vitu ambavyo unafanya. Huenda ni umeamua utaanza kuamka mapema labda saa 11 asubuhi, lakini unajikuta unashindwa kila siku. Unaenda kulala kila siku unanuia bwana naamka saa 11, lakini unaamka saa 3, unaamka saa 2. Kuna nini? Bado labda hakuna motivation kwenye, yani hakuna hamasa kubwa ya unaamka kufanya nini. Kwa tutaangalia haya yote, lakini somo hili watu wengine walielewaje? Hususan huyu anaitwa Raya Ali anasema, kwa maoni yangu naomba kushare na jamii, niongeze kwamba jambo jingine ambalo unatakiwa kufanya ili usitoke kwenye ratiba zako ni kutochoka kujaribu. Amesisitiza kwa Kiingereza, anasema try and try mpaka utafanikiwa. Asante, tunachukua hiyo. Ndio. Wakati mwingine kwa nini ukate tamaa? Kwamba unaacha kitu kwa sababu umefanya mara moja umeona kwamba hamna majibu au hakijakaa sawa. Keep on moving, keep on trying. Thank you very much Raya. So hujatuambia upo wapi. Comment nyingine inatoka kwa bwana Mrichos leo anasema imeungana hivi. Kwenye video ya umuhimu wa kujifunza na kuongeza ujuzi. Anasema thank you bro, mimi naitwa Mrisho. Kiukweli unapokuwa sehemu yako ya kazi ni muhimu sana kujifunza vizuri zaidi. Ukijifunza kitu ambacho pungufu kwenye eneo lako la kazi itakuwa vizuri zaidi. Aha, yani ukijifunza yani yale mapungufu yaliyopo kwenye eneo lako la kazi ukijifunza kuyatatua, ndio nilivyokuelewa. Anasema ushuhuda huu hapa, sikiliza. Mimi nilijifunza kitu ambacho ofisini kwangu ilikuwa hatuna na tulikuwa tunahangaika. Nashukuru sana sasa hivi yale mapato yote yaliyokuwa yanatoka nje ya kazi sasa hivi yanabaki ofisini. Now you know what I'm saying. You already know the drill, huh? Ndio. Kwamba hata kama tu ule mfano tu mdogo, kwa mfano wanatoa kwamba kwa mfano ofisini kwenu ni hapa. Labda asubuhi tukifika tunahangaika chai mtaani hapa kote hamna chai, labda upande sijui nini uende kule, au washe gari uende sijui wapi, mtaa wangapi sijui kwa utembee. Lakini ofisini kwetu tunaweza chai ipo, chupa ya chai, tuna kahawa iko, maziwa pale nini. Mtu mmoja machizi nitawauzia vitu. Anaanza kuleta maandazi, bagia, sijui nini, vitumbua asubuhi. Watu wanachangamkia, lazima wanunue kwa sababu watu lazima wanywe chai, si ndio? Kwa hiyo namna hiyo kwamba fungua macho, fungua akili yako kuona fursa haraka, jiongeze. Umuhimu wa kujifunza na kujiongezea ujuzi ni muhimu sana kwa sababu hakuna kitu kitafanyika bila maarifa, na ujuzi ndio majibu ya kufungua fursa nyingi na kuona fursa nyingi zaidi. Ukiwa na ujuzi fulani, that's how you're going to get the most cash. Right? So, comment nyingine, yes, inatoka kwenye video inaitwa jinsi ya kufanikiwa sehemu unapopigwa vita. Hii nyingine tena. Tuone bwana, tuone huyu hapa dada yetu anaitwa Salma, anaitwa Salma Msikiti. Yeye alielewa vipi? Anasema, aisee mimi imenitokea, pole. Nilipigwa vita sana na ndugu wa kuzaliwa nao, tena nikapewa na jina kabisa, anaitwa Masikini. Lakini kilichonisaidia nilikuwa na msimamo, sikukata tamaa mpaka sasa alhamdulillah. Kwa nilipofika ni mtu ambaye napendwa sana na wale wale maadui zangu, nazidi kuwapenda na mimi pia. You see? Nafikiri kama utakumbuka kwenye hilo somo niliongelea nikasema kabisa kwamba mara nyingi wale watu ambao huwa wana unajua unapoanzisha kitu hivi unaweza kuona kama wanakusupport, kikianza kukaa vizuri waanza kukejeli hivi fulani, au kuna wengine wanakukejeli kuanzia mwanzo kabisa. Unaanzisha tu biashara yako, wewe, You see? Ikianza kufanikiwa wanakuwa maadui kabisa. Ikianza kuonesha picha ya kufanikiwa unakuwa na maadui. Unaweza watu ana hata hawakusalimii wengine kwa sababu tu siku hizi uko busy unafanya kitu chako fulani. Lakini ukikomaa kabisa ukafanikiwa kabisa ile kwamba sasa hamna kukuyumbisha, hamna kukusema, hata akisema hatasikilizwa kwa sababu jina lako linajieleza lenyewe. Huko sasa ndio mtu anaanza kusema, da, mimi nilijua bana tangu kitambo mshizi namjua, nilijua pesa atatoboa. Ndo anachosema dada yetu Salma hapa. So tunashukuru sana kwa hiyo experience kushare na sisi. Tuangalie comment ya mwisho leo hii. Inatoka kwenye video ya jinsi ya kukabiliana na changamoto kwenye maisha. Na huyu ni Asia in Sky. Okay. Anasema ubarikiwe sana kaka, elimu bila mipaka. Sawa. Amin. Anasema nilikuwa na stress hapa na kuhisi kukata tamaa, lakini baada ya kuingia YouTube na kukutana na wewe nimepata nguvu sana leo. Nashukuru sana. Hii nimeamua nije nayo tu pia iwe kama hamasa kwa watu wengine ambao labda unakuwa tu na siku mbaya. Ushuhuda si hapo jamani. Alikuwa na siku mbaya, alikuwa na stress, alikuwa anataka kukata tamaa, sijui kwenye kipi ya kuweka wazi, lakini alipoingia kwenye YouTube ametazama, amejikuta anapata nguvu kubwa zaidi. Sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja na story nataka kufanana na hii.
Nataka nikwambie kwamba wakati mwingine ukitazama video nzuri zenye kutoa hamasa kuhusiana na kitu fulani, huenda siku hiyo ndio ukaamka siku hiyo, huenda kwa sababu inatakiwa siku moja tu fulani ambayo haina jina, haina tarehe. Ipo siku kuna kitu kitakuhiti vizuri kichwani, siku hiyo hautalala, siku hiyo hautafanya uzembe, siku hiyo utaamua kushughulikia changamoto zako au mapungufu yako, na kuanzia siku hiyo unaweza ukafanikiwa sana. Yupo rafiki yangu mmoja bado najaribu kumtafuta na kuweka sawa, natamani ushuhuda wake aurekodi mwenyewe aulete Success Path tuone. Ni kwamba kuna story ndefu sana. Yeye alikwenda Uingereza kwa issue nyingine kabisa, akapata matatizo sana kule. Baada ya kupata uraia akawa yani akarudi mtaani, akawa hana pa kukaa wala nini, maisha magumu. Akiwa analala mtaani, anaenda kufanya tu vibarua, analala mtaani. Siku moja usiku anasema akawa tu anaangalia muziki, unajua upo zako umelala kwenye box unacheki muziki nini, akaona video yangu pembeni imekuwa suggested, sijui ni video gani sikumbuki, akaamua kuiangalia. Huo ulikuwa ni mwanzo wa mafanikio makubwa sana yule jamaa. Kiufupi ni kwamba baada ya kuangalia video ile akaendelea kuangalia video nyingi, video nyingi, video nyingi, akaacha kuangalia muziki. Kilichotokea ni kwamba sasa hivi anamiliki kampuni yake ya kufanya usafi ambayo inafanya usafi kwenye makampuni na kwenye miji mingine ya watu. Na yeye kitu alichofanya ni kwamba amewachukua baadhi ya rafiki zake waliokuwa wanalala pale pamoja na amewaajiri kwenye kampuni hiyo. Kwa hiyo hawapigi tena zile day worker za kwenda kufukuzia, sijui ukichelewa hamna kazi. Kwa sasa wanafanya kazi pamoja. Yeye sasa anachofanya sasa hivi anavaa vizuri, he's a smart guy, anaenda kuwinda kazi, kutafuta kazi za kufanya usafi nini, wanapata hizo kazi. Kwa hiyo ananiambia, ananishukuru sana kwa sababu hamasa yote ni kutoka Success Path Network. Man, I want to record this guy. Natamani aongea, tutengeneze video moja nzuri sana. I will talk to him. Tuipate hiyo video ije hapa, sawa sawa, ili tu hamasa watu wahamasike kupitia kujifunza kwenye haya masomo na zaidi kutilia mkazo na kuyachukulia serious, kwa sababu hizi sio video za ucheshi wala hii sio video sijui ya Bongo Flava kwamba tunaongelea wasanii hapo wamekuja na buti kali la milioni 2 sijui shati la no, hakuna masuala ya namna hiyo, alright? Vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye maisha yako wewe, kwa sababu at the end of the day, sawa, angalia hizo entertainment, ukimaliza utatakiwa kulipa bili. Till next time, bye bye.